Inawezekana unavijua visa mbalimbali vilivyowahi kutokea duniani, lakini hii leo kupitia Global TV Online nataka nikupe kisa hiki kilichowahi kutokea miaka mingi kidogo iliyopita. Hiki ni kisa kinachomhusu mwanaume mmoja aliyedaiwa kuwa yeye ndiye mwanaume mwenye mvuto au mzuri zaidi kuwahi kutokea duniani, ambapo uzuri wake ulipelekea yeye kufukuzwa nchini Saudi Arabia mwaka 2013 mara tu baada ya serikali kuhofia kwamba wanawake wasingeweza kujizuia kumpenda. Jina lake halisi ni Omar Borkan Al Gala Omar Borkan, mwanamitindo maarufu sana aliyezaliwa Septemba 23 mwaka 1989. Al Gala alizaliwa Baghdad huko nchini Iraq, lakini baadaye aliondoka na kuhamia Dubai yeye na wazazi wake, ambapo alikulia huko Dubai, Falme za Kiarabu. Al Gala alisoma katika shule ya umma ya Abu Obaida ambayo inapatikana huko nchini Dubai, lakini pia taaluma yake, yani kwa maana ya elimu ya chuo, alisomea masuala ya Hotel Management. Lakini kazi ambayo aliamua kuifanya ilikuwa ni kujikita hasa kwenye masuala ya mitindo, akawa ameachana na taaluma hiyo ambayo aliisoma chuoni. Licha ya kwamba mwanamitindo huyu amepata umaarufu zaidi kwenye kazi hiyo, pia anafanya kazi ya uigizaji pamoja na upiga picha maarufu kama photographer. Kuhusu suala la yeye kufukuzwa nchini Saudi Arabia, Omar anaeleza kwamba kisa hicho kwa mara ya kwanza kabisa kupitia TV moja Tech. Kuhusu suala la yeye kufukuzwa nchini Saudi Arabia, Omar alieleza kisa hicho kwa mara ya kwanza kabisa kwenye interview yake aliyoifanya na chombo kimoja cha habari miaka miwili baada ya tukio hili kutokea. Kwa maana kwamba kwa miaka miwili hakuwahi kuelezea kuhusu kisa hicho. Omar aliwahi kunukuliwa akisimulia kwamba yeye pamoja na marafiki zake wawili, anasema siku ambapo alifukuzwa nchini Saudi Arabia alikuwa na marafiki zake hao wawili na walifukuzwa na maofisa katika sherehe za utamaduni kwa kile walichoelezwa kwamba uzuri wao ulihofiwa kuwapagawisha mabinti waliohudhuria kwenye sherehe hizo. Omar alieleza kwamba walipowasili katika eneo la sherehe huko Riyadh, waliwakuta wadada wengi ambao baada ya muda mfupi walimzingira yeye pamoja na marafiki zake wawili, na walichokuwa wakitaka ni Omar aweke saini au awasainie kwenye notebook zao pamoja na picha ambazo walikuwa nazo. Warembo hao walionyesha kufurahishwa sana kumwona mwanamitindo huyo, na furaha yao ikawa imepita kiasi, na hasa walikuwa wakichanganyikiwa na uzuri wa Omar pamoja na marafiki zake. Ndipo maofisa maalum waliofuata kistaarabu Omar na wenzake wawili na kuwaambia waondoke katika eneo hilo. Tume ya Saudi Arabia ya kukuza utu wema na kinga ya maovu inasimamia sheria kali zinazozuia mwingiliano kati ya wanaume na wanawake ambao hawahusiani, kwa tafsiri kwamba watu ambao hawako kwenye ndoa au sio wapenzi. Mwaka 2015 Omar alifanikiwa kumwoa Yasmin Oeda na wakapata mtoto mmoja wa kiume, lakini kwa bahati mbaya ndoa yao ilivunjika mwaka 2018. Na hicho ndicho kisa kilichomkuta mwanaume huyu ambaye inaeleza kwamba ndiye mwanaume mzuri zaidi duniani. Weka komenti yako hapo kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa.
Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.